Wadau wa uhifadhi wa mazingira katika kaunti ya Taita Taveta wakiongozwa na shirika la uhifadhi la TTWCA wameanzisha mikakati ya kudhibiti majanga ya moto mbugani kwa kuelimisha jamii na kutoa vifaa vya kukabiliana na moto kwa askari jamii. Msimu uliopita ardhi ya kilomita 950 mraba ya hifadhi ya Tsavo ilichomeka kwa moto. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Zaidi ya kilomita 950 mraba za ardhi ya hifadhi katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo ilichomeka msimu uliopita huku viumbe wengi wakiangamia. Mikakati ya kudhibiti athari zaidi za moto msimu ujao katika kaunti ya Taita Taveta inaendelea huku askari jamii wakipewa vifaa vya kuzima moto na njia za kuzuia moto za zaidi ya kilomita 350 zikitengezwa.
Hapo mwaka wa 2020 hizi ranches zetu na hizi conservancy zetu kuliweza kuwa na moto mkali sana, na uliweza kuchoma sehemu kubwa ya hizi ranches na hizi conservancies mingi, na unapata wanyama waliweza wakati huo walikuwa wanatoroka wakienda kwa mashamba ya community members. Sasa sisi kama TTWCA tuliona ni vizuri tutengeze hizi fire breaks na hizi cut line ambapo zitaweza kuzuia venye hii moto huwa inaweza kusambaa kwa sehemu kubwa sana. Na kupitia huu mradi wenye umefadhiliwa na USAID na IFAW tumeweza kutengeza approximately 365 kilometers za cut line.
Wakati msimu ulipokuwa jua imezidi, hakuna dalili ya mvua, tuliweza kupeana tahadhari. Mimi kama afisa mshirikishi wa usalama nilipeana tahadhari kwa ranches zote kwamba ni huo msimu, na ikiwezekana kwa wakati huu, iwapo kuna askari walipewa likizo waweze kuitwa wawe wako pale, iwapo moto utatokea, iwe ni kikundi ambacho kitasaidia kuzima ile moto.
Aidha, athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile ongezeko la joto na mvua za mafuriko zimetajwa kuchangia sana uwezekano wa kuzuka kwa moto wakati wa kiangazi kikali.
Kuna mabadiliko ya anga yamechangia pakubwa, manake tunazidi kupata mvua inapungua ama mvua inakuwa kubwa, na hilo linasababisha tunakuwa na a lot of biomass ama nyasi ambayo inaweza ikachomwa wakati kumenyesha sana, nyasi inamea, na wakati moto unatokea hivyo unachoma maeneo makubwa. Pia wakati kuna temperatures ama hali ya temperatures zimepanda kidogo, moto unaenea haraka, manake ile nyasi imekauka na inaweza kuchomeka haraka.
Wakati huo huo, wananchi wametakiwa kuwa makini wanapotumia moto nyumbani ili kuzuia visa vya moto kuchoma mbuga au hata hifadhi za wanyama.
Ya kwamba wanapokuwa kuja kuleta masuala ya fire break, wahakikishe ile mipaka ya asili yenye ambayo ilikuweko iwe hiyo hiyo na isitumike kimakosa tena kuweka kama fire break na baadaye wananchi waje kunyanyaswa.
Kuzidi kuwaelimisha kuhusu hatari inayotokana na moto ambao wakati mwingine unaweza kuwa umesababishwa tu na ile kutokuwa makini tu kwa baadhi hata ya wafanyikazi wa pale kwenye conservancy ama ranch.
Mradi huu